Huenda labda ni kweli ng'ombe hazeeki maini hata kama ataonekana amechoka. Huko katika taifa la Italia, babu wa umri wa miaka 80 ameripotiwa kumuua mkewe kwa kumchoma kisu baada ya mke huyo kukataa kushiriki naye tendo, baada ya kumgundua mzee huyo kuwa alikuwa ametumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, yani Viagra. Katika mkasa huo uliotokea katika mkesha wa Christmas, inaelezwa babu huyo alichukizwa na kitendo cha mkewe ambapo amedai kuwa walikuwa wameahidiana kushiriki tendo hilo siku hiyo ya Christmas na ghafla mkewe akaivunja ahadi yao. Babu huyo anayefahamika kwa jina la Vito Kanjin amefikishwa katika mahakama kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Bi Natalia Kairachok mwenye umri wa miaka 61 wakiwa nyumbani kwao huko Fenano di Gradara, mashariki mwa Italia. Vidonge vya Viagra ambavyo kwa kawaida huwa na rangi ya bluu hutumika kama sehemu ya kukabiliana na tatizo la nguvu za kiume. Inadaiwa kukataa kwa Bi Kairachok kulizua mzozo mkali pale ambapo mzee huyo Kanjin mwenye umri wa zaidi ya miaka 20 kuliko mkewe huyo alipomshutumu mkewe huyo kuwa alikuwa ametoka kufanya ngono na bosi wake katika mgahawa mmoja ambao mke huyo alikuwa akifanya kazi. Mzee huyo Kanjin anadaiwa alichukua kisu na kumchoma mke huyo na kisha kuuacha mwili wake ukiwa sakafuni ukitokwa damu, na mzee huyo akaenda zake kulala. Asubuhi iliyofuata inasemekana kwamba mzee huyo aliamka na kupika chai na kunywa, na kisha akamchukua mbwa wake na kwenda matembezini, na kisha akarudi tena bila hata kuhofia chochote. Majira ya alasiri inasemekana kwamba mzee huyo alimchukua tena mbwa wakaondoka zao kwenda matembezi, na kisha aliporejea akampigia simu bosi wa mkewe katika mgahawa ambao alikuwa akifanya kazi na kumwambia kuwa hatomuona tena mpishi wake. Katika nukuu ambazo zimenukuliwa katika mawasiliano hayo zinasema kuwa mzee huyo alisema kuwa najua kulikuwa na jambo lililokuwa likiendelea kati yenu, alisikika akimwambia bosi wa mkewe. Mmiliki wa mgahawa huyo aliamua kuwapigia simu polisi ambao walifika nyumbani kwa mzee huyo na kuukuta mwili wa mke huyo ukiwa chini na ukiwa na majeraha zaidi ya 4. Mzee huyo amewekwa chini ya ulinzi na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini, sisi itatufikia na tutaisoma. Mimi naitwa Harith Jaha.